Yes, bwana, moja kwa moja bibie Zari the Boss Lady akiwa anawatakia Idi njema na Idi Mubarak, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine ametumia siku hii kuweza kumshukuru mume wake kipenzi Shakib Cham na pia vile vile wanafamilia wote kwa ujumla, lakini kubwa kuliko kuweza kumzungumzia mume wake mpya huyu Shakib. Sasa nini ambacho Zari ameweza kukizungumza hapa? Naweza nikasema ni jambo kubwa, lakini pia vile vile issue iliyopo ni kwamba anakwambia Shakib ni moja ya wanaume ambao kiukweli wapo poa sana, lakini kubwa anakwambia namna ambavyo amekuwa akiwatreat watoto wake. Tunatambua kabisa kwamba bibie Zari the Boss Lady ana watoto watano, huku watatu wakiwa kutoka kwa hayati Ivan the Don Ssemwanga, lakini pia vile vile hawa tunajua kabisa kwamba kuna Pinto, kuna na wenzake wale, lakini pia vile vile kuna wengine wawili kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Anakwambia kiukweli watoto wake wanampenda kweli kweli baba yao, na jambo hili anakwambia watu wengi walikuwa wakimuuliza, je, itakuwaje utakapoolewa na watoto wako kama ambavyo tunatambua issue ilivyo, na pia wewe umejiandaje katika hili? Sasa bibie Zari the Boss Lady anakwambia halijawahi kuwa gumu swala hili hata kidogo, kwa sababu watoto wake wanajali sana furaha ya mama yao, lakini pia vile vile baba yao huyo wa kufikia pia anawapenda watoto wake na amekuwa akiwatreat vilivyo kama ambavyo tunafahamu. Zari yeye anakuwa siku zote anapoona jambo zuri basi hasiti kuweza kumwagia mtu sifa zake, lakini pia vile vile kama kawaida pia ukizingua basi atazungumza. Haijawahi kutokea bibie Zari the Boss Lady akaweza kumzungumzia vibaya nguli wa muziki wa Bongo Flava, licha ya kwamba wamekuwa mbali kwa hivi sasa na pia vile vile mahusiano yao yalikwisha kufa, lakini siku zote amekuwa akizungumza na kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa baba bora zaidi, licha ya kwamba haishi na watoto wake, lakini mara zote amekuwa akijitahidi sana kuweza kuona ni namna gani ambavyo anaweza kuwatekea watoto wake, lakini pia vile vile kuweza kuonesha mahaba kwa watoto wake. Lakini anaeleza na kusema kwamba Shakib Cham pia ni mmoja baba bora zaidi. Anakwambia hajutii kuweza kuolewa na Shakib, na hivi karibuni tuliweza kuona wawili hao wakiwa wameweza kufunga ndoa, na anakwambia familia nzima, kwa maana kwamba wanafamilia wake wa upande wa kwake, maana yake walipomuuliza kwamba je, wewe unaridhia kuweza kuolewa na huyu mwanaume? Yeye anakwambia haikuwa shaka hata kidogo, kwa sababu tayari amekuwa katika mahusiano na Shakib kwa muda mrefu, na hivyo amemtambua na anamjua vizuri mno. Kwa hivyo anakwambia Shakib ni baba bora na anawalea vizuri kabisa watoto wake. Kwa hivyo leo hii ikiwa ni siku ya Eid, anawawishi Waislamu wote ya Eid Mubarak, lakini pia vile vile anakwambia si kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha watu muache kutenda mema, endeleeni kutenda mema, lakini pia vile vile endeleeni kuswali. Jamani, nini maoni yako? Wewe ungekuwa Zari ungeweza kumsifia hivyo? Na kwa namna moja ama nyingine drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.